Katika gazeti la Mwananchi Tanzania wenyewe ameandika siku ya uamuzi kesi ya Lissu. Habari imeandika mahakama itaamua iwapo ana kesi ya kujibu hatua ambayo inahitimisha siku 499 alizokaa mahabusu kuendelea kujitetea. Ukurasa wa 4 katika gazeti la Mwananchi Tanzania. E bwana, kesi ya Tundu Lissu mpaka hivi sasa ina siku 499.
Lissu inafikisha siku 500 na hii ni kutokana na bado tunaona kuna ile sintofahamu kutoka kwa majaji, lakini kwa upande wake pia watu wanadai kwamba kama yeye alifanya ile kesi ya uhaini, sasa anataka vile vithibitisho kamili. Vitu kama hivyo. Sasa ndio inapeleka mpaka hadi kesi inakuwa ngumu.
Sasa ukurasa wa 4 ndipo ambapo undani wa taarifa hii inapatikana. Na kumbuka kesi ilianza kutimua vumbi mwaka jana 2025 tarehe 9 ya mwezi wa 4 mpaka hivi sasa. Na mashahidi ambao Tundu Lissu aliwataja bwana ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini Pipo Mpango.
Hao wote kiujumla wanataka kwamba wawe ndani ya kesi hiyo.
Abiria waja na mapya Magufuli. Abiria waja na mapya Magufuli. Hapa ameandika ingawa ukosefu wa viti unaweza kuonekana changamoto ndogo kwa kituo kinachohudumia maelfu ya wasafiri, ukosefu huo unaweza kuathiri ubora wa huduma na ustawi wa abiria. Hii ni kufuatia kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kana kwamba magari yote yawe yanapaki stendi kuu ya kituo cha Magufuli. Na habari picha hapa naona abiria wakiwa wamekaa wakiwa wanasubiri hayo mabasi au wakiwa wanataka kusafiri. Mo Dewji kuwekeza shilingi bilioni 661 Msumbiji. Hii ni katika kuhakikisha anatanua wigo wa biashara barani Afrika. Bilionea Mo Dewji ameahidi kufanya uwekezaji wa shilingi bilioni 661. Bilioni 661.
Hapo ni Msumbiji. Sasa kwa labda ameona kwamba Tanzania na licha kwamba tayari ameshawekeza sana, sasa inabidi atafute tena sehemu nyingine ambapo anaweza akatengeneza jina kama wanaofanya matajiri wengine wakubwa. Aliko Dangote ameweza kuwekeza Nigeria, lakini pia ukiangalia taifa la Uganda ameweza kutengeneza sheli ya mafuta, lakini pia ametengeneza pia na kiwanda cha simenti. Sasa hii hapa inakuwa ina inspire pia matajiri ambao wanakuwa ni chipukizi, kitu kama hicho.
Bonge. Hapa habari nyingine ni kwamba bwawa la Nyerere na sura mpya ya ujenzi wa uchumi Tanzania. E bwana, zile kero za kwamba umeme kukatika katika zinaenda kuisha. Kwa sababu bwawa la kuvua bwana umeme bwana hilo hapo tayari. Bwawa la Nyerere, sura mpya ya ujenzi. Chumvi zinavyobeba hatima yako.
Yes.
E bwana, unafahamu sukari chumvi inaenda kubeba hatima yako.
Na hivyo vyote viko kwenye swala zima la ulaji sasa, na hivyo vyote vinachangia katika ukuaji wa mwili. Sasa pia kwenye afya ya mwili vyote kwa pamoja vinatumika kwenye mazingira tofauti tofauti.
Ukizidisha sukari utapata sukari, ukizidisha chumvi So ndo kula chumvi nyingi.
unapata sukari. Hapana.
Namaliza namna hiyo katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Hapo gazeti ambalo upo nalo ili msikilizaji aweze kusikia, alafu akende kujipatia na hiyo nakala na kuweza kusoma.
Mimi langu la Nipashe Mwanga Jamii ambalo bwana nalo limesheheni taarifa kemkem. Patrick, katika taarifa kubwa ambayo imeweza kujirudia na kwenye gazeti la Nipashe ni pamoja na bwawa la Nyerere lilivyo toa fursa mpya ya ajira na uchumi. Tunaona kabisa katika ukurasa wa pili ndiko story ya bwawa la Nyerere, jinsi ambavyo lilivyokuwa, jinsi ambavyo limeelezewa kwa undani kupita katika ukurasa wa pili. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba wazee Heche awaomba radhi Wasira wawajibu. Wazee Heche amwombe radhi Wasira awajibu.